Kwa muda mrefu sasa vyuo vikuu nchini vimekuwa maeneo ya kupigiwa mfano kutokana na kiwango cha elimu wanafunzi hupokea katika taasisi hizo za masomo. Baada ya kufuzu kwa alama ya C juu ya wastani, wanafunzi hujiunga na vyuo vikuu ili kusomea shahada mbalimbali. Vyuo hivi vikiwapa wanafunzi matumaini ya kuafikia malengo yao katika siku za baadaye, kwani elimu ndiyo nguzo ya maisha bora. Lakini sasa vyuo vikuu hivyo vinakodolea madeni makubwa na baadhi ya vyuo vikuu hivyo kufungwa kutokana na uhaba wa pesa, jambo ambalo limefanya washikadau katika sekta hiyo kutaka serikali kuingilia kati na kunasua vyuo vikuu hivyo.
The way they operate in terms of you must stop the bleeding that is currently happening, because even if you are to ask for a waiver of the tax and you are still bleeding, then that will not be able to assist.
Hali hiyo ikimlazimu seneta wa kaunti ya Machakos Agnes Kavindu kuzungumzia swala hilo.
Capitation funds zile ambazo zinatakana kuwa transferred kwa universities. Tuko na Scott Theological College hapa, si mnajua Scott? Scott ni Christian University. Imefungwa ama haijafungwa? Imefungwa kwa sababu tumekosa pesa. Na zile pesa ambazo serikali inatakana kutuma kwa universities, mi nauliza hiyo pesa inaenda wapi? Na nitaendelea kuuliza, na nimeweka statement pale Senate mpaka tuambiwe hizo pesa zinaenda wapi mpaka universities.
Vilevile viongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Machakos wakiongozwa na Emmanuel Yogo wamesema pesa za wanafunzi hazipasi kucheleweshwa, kwani gharama ya maisha imekuwa ghali mno na kupinga mapendekezo mapya ya ufadhili wa masomo nchini.
So I want to talk about the HELB. We understand that there has been a lot of delays, especially for the first years, and that is really costing our students. I want to tell the media that when HELB delays, then our students will be forced to defer. When a student defers currently, HELB will not even compensate for that one year. Cannot be given as a standard amount. So we also expect the government to ensure that they give people this amount depending on the status. Because you understand there is a person who uses that for upkeep and there's a person who needs upkeep and fee. So if you give them the same amount, then we are going to mess up our students to continue with their education.
It's so unfortunate that our first years have been having issue with the HELB, more especially with registering their units. And we also find that the university has policies whereby students are forced to defer their academics if they don't pay some amount, some percentage of their school fees, and that they are given a very short, limited time to be able to do that.
Kwingineko, waziri wa elimu nchini Ezekiel Machogu hivi majuzi alitangaza kuwa serikali ya Rais William Ruto imeachilia bilioni 26 kama mkopo kwa wanafunzi almaarufu HELB.
I wish to inform you that so far the government has disbursed 23.6 billion for loans and scholarships to first year students. Under the model, the Universities Fund disburses funds directly to individual universities for the successful candidates to cover their tuition fees. On its part, Higher Education Loans Board disburses tuition loans directly to respective universities or colleges and upkeep loan to their respective student bank accounts or mobile phone numbers.
Anthony Mdhiani, Elimu na Undugu.